Alexander TV for professional update.
Mfano akina Follow for instance, yes, walikuwa na kazi kubwa sana, walikuwa wanafanya vizuri sana, but for now time I don't understand, ghafla tu wamepoa. Yeah, kwa hiyo mimi nishauri tu kwamba wa focus.
Wamepoa sana.
Yeah, yani bonge la toto napendaga mideko kifani chuchu dede. Eh bana, inakuwaje? Mimi kwa majina naitwa Danny Brown toka the CRK Family. Ni kwamba tu mimi ni msanii mmoja wapo ambaye nafuatilia sana TV ya Alexander.
Yes bani, mambo vipi mpenzi mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi Thomas Comeback IFG, na leo kwenye exclusive interview niko na jamaa fulani tokea KSB for Life, au sio bana? Yeah, leo ni full story na jamaa fulani amazing sana, kwa majina atakwenda kujitambulisha mwenyewe. Kwa kaa ready kupata vitu vikali na vya kijanja zaidi kutoka Alexander TV Online. Inakuwaje?
Ah, fresh kaka, niko poa.
Uko poa? Uishi vipi?
Ah, fresh.
Ah, umewaka kinyamwezi sana, unaga makue.
Asante sana kama kawa madogo sana.
Yeah.
Yes.
Kwanza twende hivi tukufahamu kwa jina gani?
Ya mimi kwa majina naitwa Mr Samsung, yeah, aka Flavor.
Mr. Samsung Flavor.
Yes.
Kwa nini utokea na jina la Mr. Samsung?
Ya, hiyo hapo ni jina nilopewa, lakini ilikaa kama nani, kama kumjengea mtu sanamu ya kuna jamaa fulani, kuna mambo alinifanyia nyuma ko nikasema nijiite hivyo ili mradi iwe kumbukumbu kubwa sana kwenye maisha yangu.
Yeah. Yeah. Yeah, kabisa yani.
Yes.
Okay, kwanza hongera kwa EP yenu ile pale. Naona mambo mapokezi yalikuwa ni mazuri. Kwanza hongera kwa EP yenu ile pale. Vipi, unaonaje mapokezi yale?
Da, mapokezi yale mimi niliona ni makubwa sana koze ni kitu ambacho hatujawahi kufanya.
Yeah.
Kwa hiyo niliona ni hatua kubwa sana ya kwa upande wetu.
Yeah. Ni hatua kubwa sana. Yeah, tulizoea kundi fulani au lebo ikifanya EP waga inatia tamasha. Kwenu ilikuwaje mpaka mkakosa kutia tamasha?
Ya hilo swala tulifikiri, lakini tukafanya tofauti kwa sababu tukutaka kufanya kwa sababu fulani alifanya au hivi no.
Yeah. Mkumbo.
Ya mkumbo hatukufanya kama hivyo, ukizingatia sio kila EP ndio inaenda na tamasha.
Yeah.
Hata tukichukua mfano kwa wasanii wakubwa akina nani, akina Kayumba, akina Vani, kuna zingine zinapita zinapostiwa tu promotion za kawaida fresh.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tukasema tusifanye kama wanavyofanya wengine, no, tufanye sisi kama sisi.
Yeah.
Ikaenda hivyo mzee.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Asante mwanangu.
Okay. Kwanza tuende kwenye mada kuu ya leo. Hivi unaonaje sana hapa kwetu?
Da, sanaa imepoa kaka.
Imepoa.
Sanaa imepoa kaka.
Yeah. Unahisi chanzo cha sanaa kupoa ni kipi?
Da, mimi nafikiri ni kutokujielewa kwa wasanii, yani focus imepungua kiasi kwamba kuna kudua fulani, sijui shida nini.
Yeah.
Ya moja kwa moja mimi nahisi ni hivyo ya.
Kudoa.
Ya niseme hivyo.
Unahisi ni kipi zaidi sana kinasababisha mpaka wasanii wazidi kudoa, mpaka sanaa izidi kupoa kama hivi?
Yaani ni ile kufanya, yani kufanya kwa sababu mwingine anafanya bila ubunifu.
Yeah, mkumbo.
Ya mkumbo ikitokea mfano jamaa mfano ukafanya kazi alafu kamsema mtu, wewe moja kwa moja ukisikia alikusema moja kwa moja unaenda huko huko bila kufikiri ufanye nini cha kwako ili wewe pia kiende.
Yeah. Yeah. Yeah, ndio.
Ya kwa hiyo watu wanashindwa kusoma nyakati.
Yeah.
Ya hiyo hapo ndo niliona ndo sababu, yani kutokujua kusoma nyakati ndo mambo kidogo yana change kama hivyo.
Au sio?
Ya.
Yeah, labda ungekuwa na lipi la kuwashauri wasanii hapa kwetu ili waweze kufanya poa na kurudisha sanaa hapa kwetu kama awali?
Ya mimi ushauri tu kwa wanasanaa wenzangu ni kwamba wajaribu kupambana, focus iwe ile ile kama walivyoanza mwanzo. Cause nikikumbuka nyuma kidogo kazi zilikuwa ni kubwa sana.
Yeah.
Ya nikiangalia akina wasanii wengi wengi tuseme ni short.
Yeah, akina nani?
Akina mfano akina Follow for instance. Yes, walikuwa na kazi kubwa sana, walikuwa wanafanya vizuri sana. But for now time I don't understand.
Yeah.
Ghafla tu wamepoa. Ya kwa hiyo mimi nishauri tu kwamba wa focus.
Wamepoa sana. Yeah.
Ya muda bado ni mwingi sana na siku haziishi.
Yeah.
Kuna leo, kuna kesho. Kwa tufanye kazi.
Kabisa.
Yes.
Yaani zaidi sana labda kuna sababu hapo ambayo inasababisha mpaka sanaa ipoe. Unahisi zaidi sana sababu ni nini mpaka sanaa ifikie kupoa? Kuna ile mtu anafanyaga anafuata mkumbo, lakini sanaa inazidi kuchangamka, lakini kwa sasa hivi imepoa kabisa. Unahisi zaidi sana chembe chembe sanaa kupoa ni hipi?
Yaani ni ile kufuata mkumbo alafu focus pia kupungua. Yaani focus tu ndo zimepungua kiasi kwamba zikirudi kama zamani basi naamini tutakaa tena kwenye mstari ambao utakuwa ni makubwa kama zamani. Yeah.
Au sio?
Mm.
Kwenu vipi?
Da, kwetu QSB huku ni makuu kaka. Ya huku ni makuu kama unavyoona mambo tu, hatua zinaonekana kila leo kwa mimi naona bado mambo yatazidi kuwa makubwa zaidi kadri siku zinavyoenda.
Yeah. Kabisa.
Yes.
Okay. Yeah, kama kawaida mimi naitwa Amos Comeback 4G. Leo ni full story na kijana wangu Mr. Samsung my family. Yeah, au sio bana, unyama sana. Okay? Labda bro, Lolote kwa mashabiki kuhusiana kwanza kazi zenu, au cha pili neno la mwisho kwa mashabiki.
Ya kaka, mimi niseme shukrani kwanza kwa hatua wanaotuonesha. Kwani bila wao hata hii tulionayo kwa sasa tusingeiona. Kwa hiyo kuna vile bado wanakuja. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tungeomba waendelee pia kutufuatilia kiasi kwamba bado kazi ni nyingi na zinakuja nyingi. Zile nguvu watakazotupea wao ndo zitatufanya hata na sisi tena tuongeze juhudi zaidi na hata kufanya mengine makubwa zaidi ambayo labda watazidi kuwavutia. Kwa hiyo niseme nawapenda sana. Ningependa waendelee kutufuatilia ili mradi waone makuu from QSB for life. Yeah.
Au sio?
Yes.
Kama kawa. Yeah. Labda kuna promotion ya nyimbo yenu yoyote au kuna kazi yenu itatoka hapo karibuni?
Yes, zipo kazi nyingi sana, lakini pia kuna video tuliandaa kutoka kwenye EP yetu, yani ngoma fulani kutoka kwenye EP yetu.
Yeah. Yeah.
Ngoma tuliofanya featuring na Simba ambayo kwa jina la Mwana.
Yeah.
Yes, tulifanya video tayari shooting, so these days tunafikiri tutaiposti. Kwa hiyo ningetaka wawe karibu sana, yani friendship na account yetu ya QSB for Life ili mradi wapate kutupea support kama kawaida. Lakini pia kuna wale ambao wanahisi EP yetu haijawafikia, EP yetu ilienda kwa jina Never Give Up. Ya ile EP for the time ipo mpaka sasa, kwa hiyo ningependa tu ifuatilie cause kila ngoma ni kali, kwa hiyo kule kuna makubwa.
Yeah.
Nafikiri utaenjoy kabisa.
Au sio?
Yes.
Nakubali sana.
Asante kaka.
Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi ni Thomas Kambe aka 4G. Kwenye exclusive interview nilikuwa na jamaa fulani toka KSB for Life. Kijana hapa anaitwa Mr Sumsang, au sio bana? Behind the camera niko mwanangu D Zege, au sio bana? Director Zege behind camera. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.